Kristo mwenyewe alikufa kwa ajili ya dhambi zenu, alikufa mara moja tu na ikatosha, mtu mwema kwa ajili ya waovu. Hii awapeleke ninyi kwa Mungu. Aliuawa kimwili, lakini akafanywa hai kiroho, ambaye alikwenda mbinguni na sasa amekaa upande wa kulia wa Mungu, anatawala juu ya malaika wakuu na wenye enzi. Taifa la Mungu, wakati tukiwa tunasikiliza wimbo wa tafakari wa kikondoo cha Mungu au kikondo cha Mungu, ni kama nimesikia kidogo watu tunataka kuimba. Inaashiria pengine ni jinsi gani tumemisi kuimba, ni jinsi gani tunatamani kweli kuimba, tumsifu, sio tu kumsifu moyoni, tumsifu na vinywa vyetu, lakini kwa hali ambayo tunayo basi ituongezee chachu ari ya kuweza kumsihi hii huruma yake ionekane kwetu, hii huruma yake kwa dunia nzima ionekane, ili turudi kwenye kuimba nyimbo kweli sasa za kumsifu. Nimekuwa nikijiuliza kidogo walau kabla ya maneno mawili kwamba hivi ni jambo gani kwa mfano katika liturujia ambalo pengine mimi kama mimi nilikuwa nalifanyia pengine kama mchezo mchezo kabla ya kipindi hiki. Kwa mfano, mpeane amani. Yaani hata kuna smile kidogo, hata kuna nini, yani mtu unampa mtu amani, hata kuna ile kidogo uchangamfu wa kuonyesha kweli kuna amani kwa mfano. Au kwa mfano wimbo unaimbwa, wimbo watu ambao tunaofahamu wote, wenzako wanaimba na pengine na makofi kabisa kabisa, yani wewe umekaa tu, yani umekaa, yani umekaa tu, yani kama umeingia sijui labda na mzigo wa kilo 5, pengine yamkini ukarudi na kilo 6 au kilo 7 pengine sijui. Lakini kwa upande wangu na kuna sehemu na mimi kwa kweli naona kuna maeneo ambayo natakiwa nifanye kazi ya ziada kwa kutumia neema vile kipindi hiki, kwamba atuvushe kwa huruma yake, basi niache kuishi kwa mazoea. Kwa upande wenu kila mmoja ana la kuangalia. Napenda kuchukua tu maneno ya Mtume Paulo kwa Korinto wa pili sura ya 4 aya ya 7 ambayo nafahamu wengi wetu tunaifahamu. Paulo anawaandikia akisema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Kwamba hazina gani ambayo inazidi hazina ya Mungu kujishusha kabisa kuja kukaa katikati yetu sisi wa dhambi, japo hakuwa na ubaya wowote. Hazina gani ambayo tunaweza kuwa nayo ya yeye ambaye alikubali kwa hiari yake kuyatoa maisha yake ili aturudishie uhai ambao ulikuwa umepotea, sio uhai wa mwili, uhai wa yeye ambaye hakuna gumu ambalo tunalipitia la kufananishwa hata kidogo na magumu ambayo aliyapitia. Yeye ambaye hakuna vile vile mazuri hata kidogo ambayo tunapitia ambayo hakuyapitia.
au hakuyaona. Katika hizi mbili, wapendwa, ni rahisi sana kumsifu, kumshukuru, kucheka sana mambo yakiwa mazuri. Si rahisi hata kidogo pale mambo yanapokuwa kinyume na matarajio yetu, kama saa hivi hali ambayo tumo. Lakini kubwa zaidi, yeye mwenyewe anatuhakikishia kwamba alipitia hayo yote ili mimi na wewe tuweze kuwa na uhai. Na uhai wa kwanza, uhai wa mioyo yetu. Na uhai wa mioyo yetu unakuwa kweli au asilia pale ambapo tunakuwa tunajitahidi kwa kadiri ya neema ambazo tumepewa kuishi amri za Mungu ambazo ndizo zinaakisi huruma yenyewe ya Mungu. Amri za Mungu, kudhamiria kwa dhati kuishi maisha yanayompendeza Mungu, kuishi katika mwongozo wa Mungu. Yesu ni mfano wa kuigwa. Yesu ni rafiki yetu. Yesu anatambua hali ambayo pengine wewe unaipitia, ambayo hata kunielezea mimi, ukimwelezea nani, hawezi akaielewa sawa sawa kama ambavyo yeye anaielewa. Moja ya changamoto kubwa, pengine moja au mbili, saa nyingine tunakuja kweli kwa Yesu kwa mazoea mazoea kidogo, kama jana, kama juzi. Yaani hatuji kama ninakuja leo Yesu, ninakuja ninajiandaa. Mfano mwepesi wa kumalizia katika hili, mfano wa mazoea. Kwa mfano, wakati ule wengi wenu pengine mkiwa vijana mna mialiko ya labda ya sherehe mbalimbali, sherehe za harusi, ni harusi tu, harusi lakini ya tofauti, lakini ni harusi. Hauwezi ukaenda hata kama ni suti ile ile unaivaa ukavaa kwa namna ile, yani ukavaa tu, yani ukachukua tu na kuvaa, utaiangalia angalia, utaifanya nini, alafu utavaa. Au kama ni ile gauni lako lile utaliangalia vizuri, utafanya nini, ni hivyo. Kama ni sijui ni kileba, ni hivyo. Hautaenda kwa sababu juzi nilienda nilivaa hii hapa, basi nifanye hivyo hivyo kama jana. Yaani utataka uonekane ile ya jana ionekane kama ya leo. Sasa ni moja ya mfano wa kutufanya sisi tuweze kuona kwamba tunavyokuja tuje kweli wajana, lakini ambao ni wa leo. Ngumu kidogo, ila tukiwa nyenyekevu anatufundisha. Hata mimi ni ngumu kwangu. Pili, saa nyingine kuna kidogo, saa nyingine tunakuja kama tunakuja kwa Kiswahili chepesi, sijui niseme nini, tunakuwa kidogo kama tunakuwa na pretenses like plastic smile. Mtu anaweza akala smile, unajua, lakini ndani yetu hatutaki tuonyeshe kile ambacho kweli kimo. Tuje kwa Yesu, hata kitambo tumwambie anaona, lakini tumwambie kile chenyewe ambacho kipo ndani yangu. Kwa mfano, kama Yesu nimekuwa mvivu, kama Yesu pengine nimekuacha kwa namna moja au nyingine, kwa mfano, au kama Yesu ninakushukuru, kweli umshukuru kutoka moyoni. Tusimfanyie kama kausanii fulani hivi au kama ujanja ujanja. Tuje tukifahamu kwamba yeye furaha yake ni kuona kwanza, tukija hapa sio kuongea hata vitu vingi, ule utayari kuona kwamba hakuna rafiki mwingine zaidi ya Yesu, hakuna mwingine zaidi ya huyu ambaye saa zote nguvu yake yote ilikuwa ni kwa ajili ya sisi tuweze hata katika magumu tuweze kuwa na amani mioyoni mwetu, tuweze kuwa na ule utulivu mioyoni mwetu, tuweze kuwa na matumaini kwamba haya yanapita, hata kama itatokea La kutokea, lakini nikiwa na yeye ushindi tunakuwa nao. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuombe sana tuongezee hii fadhila ya unyenyekevu na utii kama alivyokuwa mtii kwa Mungu Baba, na sisi tumtii hasa kwa kuzitafakari amri zake, amri za Mungu, na kujitahidi kuzielewa na kuwa tayari kuziishi, na sio tu kuziishi. Nimalizie asubuhi ya leo, nimefurahi sana kuona marafiki wawili baada ya sala fulani kwenye groto wanakuja wanaongea kwa furaha kubwa, na wanakuwa wanamwongelea rafiki yao mwingine ambaye naye anatamani pengine kuonja kufahamu zaidi kuhusu huruma ya Mungu, na nikaona wanaenda dukani wananunua vitabu vya huruma ya Mungu na nini, wampelekee ili naye yeye akasome, vile vile wawe tayari kuomba kwa ajili yake ili amfahamu huyu Yesu, na Yesu ambariki aweze kuwa karibu zaidi na yeye. Nafikiri kazi hiyo vile vile.